Nafarijika kwamba leo tunaanza kuimarisha jitihada zetu za kutumia teknolojia katika kuwafuatilia hawa tembo, na teknolojia kama hii na hiyo ya geofencing ya kuweka ukuta wa kielektronic inatusaidia walau ku act mapema, kurespond mapema pale ambapo changamoto imejitokeza, na hususan katika ukanda huu wa magharibi mwa Serengeti. Na ukanda huu tuna changamoto kubwa sana katika eneo hilo, wanyama kutoka ndani ya hifadhi kuvamia wananchi, na sababu ziko wazi. Mi kwa sababu napenda kusema kweli, mwenyekiti, niseme tu ule ukweli, pori la akiba la Maswa limepunguzwaga sana kwa miaka mingi, nafikiri ulikuwepo kwa sababu wa siku nyingi. Kwa hiyo wananchi walizidi kusogea huku, na kila siku wakawa wanaomba sehemu ya pori, wanarudishiwa, wanalitumia, hifadhi inapungua. Kwa hiyo hifadhi imekuwa nyembamba sasa hivi, wananchi wamesogea zaidi. Kwa hivyo matokeo yake tembo wanatoka, sababu ni eneo lao la asili, wanafuatilia, wanatoka, wanajikuta wapo kwenye maeneo ya wananchi. Faru watatoka, nyati watatoka, hivyo hivyo. Sababu ni hiyo. Kwa hivyo tunajipanga, mojawapo ni hii njia ya kutumia teknolojia, lakini nyingine ni ile ya kutumia mizinga ya nyuki kwa ajili ya kuwadhibiti tembo wasitoke. Lakini pia nyingine tumewekeza safari hii kwenye bajeti yetu kujenga vile vituo vya ulinzi vingi zaidi katika ukanda huu wa Serengeti ili tupambane na tembo. Kwa hivyo tutakuwa na askari karibu katika maeneo haya, lakini pia tuliwapa magari na ma DGO maeneo haya ili waweze na wenyewe kutusaidia kutoa taarifa mapema ili tembo asilete madhara kwa wananchi. Na hiyo ndio mikakati ambayo tunatapaswa sasa hivi kuongeza nguvu zaidi. Bila hivyo changamoto zitakuwa kubwa sana, kwa sababu idadi ya tembo inazidi kuongezeka, ujangili ni kama vile umetoweka. Kesi za ujangili tunazopata sasa hivi ni za watu ambao walichukua meno ya tembo zamani, sio sasa. Sasa hivi tembo unamkuta amekufa, unamkuta na meno yake, unachukua meno unaweka store. Lakini kukuta watu wamenyofoa meno ya tembo au watu wameua tembo ni kwa muda mrefu sana hatujapata kesi ya namna hiyo, na ni dalili nzuri kwamba tunafanya kazi nzuri na ulinzi umeimarika. Lakini sasa ndio tunaanza kupambana na changamoto ya uvamizi wa tembo na wanyama wengine wakali na waharibifu kwenye maeneo ambayo wanaishi watu. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana TAWIRI, lakini pia nawashukuru sana wafadhili wetu wa Friedkin Conservation Fund kwa msaada huu wa kuiwezesha TAWIRI kufanya zoezi hili.
Kumekuwa na fursa pia ya ajira zile ambazo zinawahusu wananchi wale wakazi wa maeneo ya hapa, nadhani kwenye ulinzi wanawachukua, lakini wale ambao at least wana professionalism pia baadhi, sio wote, wamekuwa wakipata, kwa sababu pia ni kunakuwa na limited ya watu wa kuajiriwa. Kwa hiyo sisi kama serikali tunatambua kazi kubwa ya uwekezaji wa Mwiba Holding, na kimkoa, Mheshimiwa Waziri, sisi ndio uwekezaji mkubwa tulionao, na ukitaka kuelezea Simiyu kitu ambacho kinaweza kikatutangaza kwenye sekta ya utalii ambayo chini ya wizara yako ni uwekezaji wa Mwiba Holding kwa maana ya mahoteli yake na uhifadhi mzima. Kwa sisi kama mkoa tuna feel proud kwa uwekezaji wao na namna ambavyo wanachangia na kurejesha faida yao kwenye jamii. Lakini kwa miaka 4 watu wa kata hii na wilaya hii wapo hapa, tumeimarisha mahusiano yetu. Kwa hiyo na sisi tuliona kwamba ukija upande wetu huu, kwa sababu ukishakuwepo wewe mwenyewe ni biashara kwetu, kwamba yes, kwa sababu kazi ingetumwa tu kwamba aje mkurugenzi wa wizara, impact yake isingekuwa kubwa. Lakini kwa uwepo wako wewe mwenyewe leo, mimi naamini kwenye tweet zako na kwenye mitandao itadraw attention ya watu kujua kwamba tuna pori kubwa la akiba la Maswa na tunafanya hii elephant collaring, na itakuwa imetusaidia sisi wenyewe pia kama mkoa kutangazika.
Serengeti. Sasa lazima pamoja na waziri lazima tunalinda hiyo faru. Asante.
Zoezi la awali niseme kwamba vifaa na vyenyewe ni gharama, na ukiangalia kwa haraka haraka, maana kuna gharama zingine zinajiongeza, zingine zinapungua, karibia dola 300,000 zinaweza kutumika kuhakikisha zoezi zima linakamilika. Maana tutakuwa na makundi yasiyopungua 18 ya tembo ambao watafungwa hivi vifaa. Kwa sasa tumepanga kuweka makundi 18, lakini kwa mfumo huu wa ekolojia wa maeneo ya Serengeti, Maswa, Ngorongoro kuna Makundi mengine tayari tumeshaweka Ngorongoro, kuna makundi kama 30 tumeweka upande ule wa Ikorongo Gurumeti, na tukiongezea na haya basi tutakuwa tunaongeza idadi ya makundi mengi ya tembo katika maeneo haya ili tuweze kuhakikisha tunamaliza au tunapunguza hili tatizo kwa kiasi kikubwa.